Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema Mafia na visiwa vya Unguja na Pemba ni ndugu wanaofanana kwa mambo mengi yanayogusa nyanja zote za maisha tangu asili na zama, huku akibainisha kwamba ni wajibu wa kuienzi asili, historia na mambo mengi ya thamani yakiwemo vivutio vya utalii kwa azma ya kujiletea utajiri na kukuza maendeleo ya kiuchumi kwa maslahi ya taifa.
Wilaya Mafia Mwenyezi Mungu ameipa mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ameipa historia, ameipa heritage, urithi ambao tunaweza kuutumia na tukabaki na misingi yetu ya utamaduni wetu, lakini na bado tukavuna, tukachuma na tukaiendeleza Mafia na nchi yetu kwa kupitia utalii. Lakini hili ili tufike huko linahitaji mashirikiano ya pamoja, kujenga mikakati ya pamoja, vipi tutaweza kuendelea na kuiendeleza Mafia na kuiendeleza nchi yetu.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo Oktoba 30 huko katika hoteli ya Butiama iliyopo wilaya ya Mafia, akitoa nasaha zake wakati wa kupokea taarifa fupi ya utendaji ndani ya wilaya hiyo. Amefahamisha kuwa maendeleo na mafanikio ya nchi hizi hususan maeneo yenye vivutio vya utalii inategemea kwa kiasi kikubwa uwepo wa hali ya amani na utulivu, huku akiwahimiza watendaji wa wilaya hiyo kujikita zaidi katika kusimamia mambo kwa uadilifu ili wananchi wapate viongozi sahihi watakaowaongoza katika mitaa, vijiji na vitongoji kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu kote Tanzania bara.
Uchaguzi wa serikali za mitaa kwetu sisi tunauchukulia kwamba ndio msingi wa uendeshaji, ndio msingi wa governance katika nchi. Ukikosea kupata mfumo na uongozi mzuri katika ngazi hii ya serikali za mitaa, basi na kwengine kote huko ni rahisi kukosea, kwa sababu viongozi wa serikali za mitaa ndio wananchi, na nchi na uongozi wote ule ni wananchi. Kwa hiyo tumeona kwamba hili ni muhimu, tuje tuungane, tushirikiane katika kwanza kulishajisha, lakini na kuhakikisha kwamba tunaliendeleza, tunalimalizia zoezi hili kwa njia ambayo itatusaidia kupata viongozi wazuri, itatusaidia pia kupata uongozi mzuri, ili iwe ni msingi wa kutekeleza yale ambayo nchi yetu, taifa letu itakusudia kuyatekeleza. Uongozi wa wilaya ndio dhamana, ndio mlezi wa shughuli hizi. Basi itatujengea msingi uchaguzi mkuu unapokuja, msingi wake nao tunaweza tukaufanya kwa vizuri zaidi, kukawa na amani. Na kukiwa na amani, amani ni uchumi katika nchi. Amani ni uchumi, kwa sababu unapokuwa na amani na utulivu, mwenye pesa yake anakuwa na amani na yeye kuja akawekeza.
Akiwasilisha taarifa fupi inayohusu wilaya hiyo, mkuu wa wilaya ya Mafia Bi Aziza Mangosongo amesema eneo lake kwa sasa linashuhudia hali ya amani, utulivu na mwelekeo mzuri wa maendeleo ya kiuchumi kupitia sekta ya utalii.
Sekta ya utalii inakuwa kwa kasi kwa kuongezeka uwekezaji unaopelekea kuongezeka kwa utalii wanaotembelea katika wilaya yetu, ambapo 2019-20 tulitembelewa na watalii 5859. Mwaka 2023-24 tumetembelewa na watalii 6817.
Mheshimiwa Othman ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, akiambatana na mke wake Mama Zainab Kombo Shaibu, amewasili kisiwani Mafia leo Oktoba 30 kwa ajili ya ziara maalum inayojumuisha shughuli za serikali, siasa na jamii. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.